Wewe binti. Wewe binti, njoo hapa.
Tafadhali jamani, naomba mniache. Kwani nimewakosea kitu gani mpaka nastahili haya yote?
Nimekuambia uje hapa. Hiyo ya kujua umetukosea nini sicho kilichotuleta hapa.
Hapana, niambieni, maybe kuna kitu ambacho niliwakosea ili niwaombe msamaha, kwa sababu huyu alinibaka mimi, akanipa ujauzito, akanipitisha maisha ambayo sijawahi kupita mimi na baba yangu. Na bado najaribu kuwa mbali na nyinyi, lakini nyinyi mnazidi kuwa karibu na mimi. Na hapa nilipo sielewi tumboni kwangu nabeba kiumbe gani. Napitia yote kwa sababu yenu. Please naomba mniache basi niishi kwa amani.
Oya. Wewe unamuelewa huyu?
Tafadhalini jamani, naomba mniache. Mimi ndo mtoto pekee niliyebaki kwa yule baba, na maisha yetu yanategemea mimi niuze mboga mboga ili tupate mahitaji muhimu ya nyumbani. Sasa kama mkinichukua mimi, babangu ataishije?
Hiyo sisi haituhusu. Sisi tuna shida na wewe na sio baba yako.
Please basi naomba hata muone huruma babangu.
We, unataka kutusumbua sisi watu wazima?
Niache jamani.
Hakuna kuachiwa hapa na utakufa kifo kibaya.
Niacheni.
KB vipi? Mbona utii neno lolote hapa?
Mwache tu.
Nimwachie?
Mwache tu aende zake.
Hivi wewe una kichaa?
Hapana, ila mwache bana.
Hivi unajua ili mambo yako yaende ni lazima umtoe huyu binti?
Najua, ila mwache tu.
Shehe, hizo huruma zako umezitoa wapi wewe? Hivi shida yako ni nini wewe? Hutaki tena kuwa na pesa, unataka kufa? Na kama huo ndio ulikuwa mpango wako, si bora usingenishirikisha? Unanisumbua bure tu. Mimi naacha shughuli zangu, najua nakuja kukusaidia, kumbe ni upuzi mtupu.
Usipanic bana brother. Mwache bana aondoke zake.
Sikia, na usinishirikishe tena kuanzia sasa. Pambana na hali yako.
Da, afadhali dadangu, nimezunguka huko kote magengeni, leo hawajafungua.
Karibu kakaangu.
Unauza shilingi ngapi hizi?
Ni 500 tu.
Dada yangu, mbona mboga chafu hivi?
Ah, samahani kaka, kwa bahati mbaya niliziangusha.
Jini Zebu, nimejikuta namuonea huruma sana yule binti. Tafadhali naomba unipe masharti mengine.
Yaani afadhali mamangu hata umekuja. Maana nilikuwa na njaa mpaka nikawa nahisi dunia inazunguka kwenye mimili wake. Ndo nikaamua kujilaza wala nipoze njaa. Aya, kanunue unga tupike ugali.
Naomba hela nikanunue.
Una kichani. Usu umetoka kuuza mboga huko. We chukua hela ukanunue nyanya, unga, fungu moja la dagaa, tupike tule hapa akili ikae sawa.
Baba, sijauza fungu hata moja.
Ha?
Ndo hivyo tazama.
Maajabu. Mama kweli usipokuwa na bahati inaweza ikanyesha mvua ya supu alafu ukakosa kijiko.
Mimi hadi nachanganyikiwa baba. Sijui tumemkosea nini Mungu.
Kama kuna vimazambi mazambi unavifanya mama, unatakiwa viache. Maana adhabu tunatandikwa wote.
Madhambi gani sasa baba?
Basi haya, pika hayo majani hivyo hivyo tule kama mambuzi.
Majani peke yake?
Pika chukuchuku hivyo hivyo tule kama mambuzi.
Hapana baba, mimi sitaweza kula.
Wewe pika tu mama, mimi nitakula. Maana kwa njaa nilionayo hapa, ukichelewa chelewa kupika naweza nikakutafuna hata wewe.
Sawa.
Tunamhitaji huyo binti upesi sana, na usipomtoa kafara huyo binti basi utajuta.
KP. KP.
Shuleni tulifundishwa kwa kwamba sisi binadamu tupo kwenye kundi la wanyama. Ingawa sielewelewi. Sasa hivi mama ndo naelewa sasa.
Unamaanisha nini baba?
Hauni hapa nakula majani kama farasi.
Wewe kula tu babangu. Uzuri ya matumbo tu hata hayana vyoo. Ukishashiba zako hapo, hakuna hata atakayejua kama umekula majani.
Kweli kabisa. Alokula chipi si nilokula majani kikubwa wote tumeshiba.
Sasa unaona huo ujinga unaofanya? Unaona namna inavyokukosti? Na utaendelea kupata shida zaidi ya hapo. Na hii ni kwa sababu ya ukaidi wako.
Mimi sijui hata nifanyeje ndugu yangu.
Haujui vipi wakati cha kufanya kinajulikana. Mtoe yule binti, mambo yako yanyooke. Tena mshukuru Mungu umepewa nafasi nyingine. Wengine huwa wanauliwaga wakikosea masharti. Na nina wasiwasi ukichelewa chelewa tu tunakuzika na wewe.
Sasa hivi sitafanya makosa tena.
Bwana, mtoe yule binti. Wangapi umewatoa? Uje ukapate ukakasi kwa huyu binti?
Sasa baba, mimi naomba niende zangu kliniki, maana hali nilokuwa nayo hata siielewi.
Lakini si unaenda ile dispensary hapo jirani?
Hapana, itabidi tunaende zahanati kwa sababu ndo naenda kuanza. Nikisema niende kule dispensary watataka hela nyingi.
Sawa, lakini ile zahanati si ni mbali sana.
Baba, itabidi tu niende, japokuwa sina hata pesa. At least ile ni zahanati ya serikali, hivyo wanaweza wakanielewa.
Au itoe tu hiyo mimba.
Hapana baba, kutoa mimba ni dhambi kidini na ni makosa kisheria.
Kwa kweli.
Baba, mfano mama angenitoa mimi, sasa hivi ungekuwa unamtuma nani? Au bibi angetoa mimba yako, mimi ningezaliwa na nani? Acha tu nizae, hata hivyo kila mtoto anakuja na riziki yake.
Mamangu, hapo mimi sina neno. Na nilikuwa tu na kujaribu nione akili zako. Kumbe nimezaa jembe.
Sawa baba, mimi naenda.
Haya, alafu nilisahau.
Nini tena?
Wale watu wakausha damu walikuja hapa. Wakasema tusipowapa 30,000 yao watakuja kuchukua vitu vya ndani.
Baba, acha mimi niende kliniki kwanza, au watu wako utamalizana nao mwenyewe.
Na vipi sasa kuhusu siku wa leo tunakula nini? Maana mimi haya majani sijashiba kabisa.
Baba, acha mimi niende kwanza kliniki.
Masikini huu, masikini huu utaisha lini? Ni nchi bora tu iuzwe. Kila mtu apate 6,000 zake, alafu tupite hivi.
Kwa hiyo unatakiwa kuwa strong. Ukiwa na huruma huruma, huwezi kufanikiwa kwenye haya maisha. Hata nyoka angekuwa apigi watu sumu, basi watu wangekuwa wanamtumia kama kamba. Kwa hiyo sometime unatakiwa uwe katili kwa watu ili mambo yako yaende.
Nakuelewa kaka mkubwa. Kuna vitu vingi sana najifunza.
Hapo sawa.
Dada vipi?
Safi.
Mbona unaonekana umechoka sana? Unakwenda wapi?
Nilikuwa naelekea kule zahanati.
Okay, unaelekea zahanati eh? Naweza kukupatia lifti?
Sawa.
Basi sawa, twende. Umekula kweli wewe?
Hapana, kusema kweli sijala kakaangu.
Okay, basi sawa. Twende nikupeleke kwa mama ntilie ukale, kisha nikupeleke zahanati.
Samahani kwa ulaji wangu kakaangu.
Da, usijali. Kula tu. Inaonekana una njaa sana eh?
Kama maisha menyewe ndiyo haya, ndiyo haya. Bora nizamie zangu niende Ulaya, niende Ulaya. Yaani nikipata tu fursa ya kwenda Ulaya, siachi. Hata kama iwe ni Ufaransa, Spain, Italy, ili mradi tu ni Ulaya.
Ehe, huyu hapa.
Ndio huyo. Haya, amka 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 mzee.
Ndio huyu. Afadhali tumekukuta. Unashangaa nini?
Hamna muda wa kumbembeleza mzee. Yaani tuondoke na vitu kabisa mapema sasa hizi. Kwa sababu mpaka sasa hivi muda ushaisha.
Ni kweli.
Basi jamani, hebu subirieni kwanza.
Tusubiri manake nini? Mbona wakati unakuja kuchukua eh?
Haina haja ya kupoteza wakati huyu, tunafunga nyumba tunaondoka.
Muda wako wa rejesho ushaisha mzee. Mbona kuja kuchukua, mnakuja kuchukua katika hali ya haraka na furaha kwenye kurejesha mpaka tusumbuane?
Basi subirieni niongee na mwanangu, labda tunaweza tukapata chochote kitu.
Dakika moja tunakupa, ongea faster. Hatuna muda wa kupoteza.
Alo baba.
Mwanangu, wale watu wakausha damu wamekuja kudai hela yao tulioikopa na wanataka kuondoka na vitu vyetu.
Mungu wangu, ndo nadai 30,000.
Ndio.
Yaani baba, mimi hapa nilipo sina kitu chochote yani. Hapa sijui hata narudije huko nyumbani.
Hauna te.
Ana hela huyo bwana, tuondoke na vitu.
Kwa mzee unachukua.
Basi nikauze hata magwanda yangu.
Da.
Usijali, nitakupatia hiyo pesa. Nitakuongeza na 20,000, jumla itakuwa 50,000.
Kweli?
Yes.
Ubarikiwe sana kakaangu.
Ya, usijali eh. Ila na mimi nina shida moja.
Shida ipi hiyo?
Twende guest ukanipe.
Uza mabanda ya nini sisi magwanda?
Sikiliza wewe magwanda muda wote
Ngapi? Hebu bwana usiletee sisi
Acha mambo yenu bwana.
Tulia kwanza.
masiala.
Mbona kuja kuchukua, mko kuja kuchukua kwa furaha?
Huyu vipi?
Tafadhali kakaangu, naomba unisaidie bila kufanya kitu chochote kile.
Dada nisikilize. Hapa ni mjini. Chabule ni salamu tu.
Basi naomba tu nionee huruma kakaangu.
Dada usinicheleweshe bana. Mimi nitaondoka na hela zangu.
Basi sawa, nipatie hizo pesa kwanza.
Sawa. Nadhani iko sawa. Unaogopa nini mrembo? Kitu kidogo. Tunamaliza chapu tu hapa tunaondoka. Sawa eh?